Ila tusipoona nembo ya GSM basi mimi nitadili na Yanga tu na labda ana Azam.
Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Mambo safi kawaida.
kama Bwana, kwa majina yako nakufahamu kama nani?
Mimi najulikana kwa jina la Malota.
Malota.
Ehe, ila wengi wao wananifahamu kwa jina la Kibabu cha Maajabu.
Ah, Kibabu cha Maajabu. Shabiki wa timu gani?
Ah, mnyama kama kawaida.
Mnyama.
Simba Sports Club.
Kabisa.
Sana, miaka mingi.
Bwana, tumetoka kushuhudia usajili ambao wekundu wa Msimbazi Simba wametoka kufanya. Interview kadhaa zimeweza kupita kusema kwamba Yanga wao wamebadilisha kocha, lakini nyinyi mmebaki na kocha yule yule. Je, matokeo ambayo mnayatarajia mnaweza mkayapata au kuna kitu tayari Fadlu ameshaambiwa akashabadilisha tayari na mnahisi kinaweza kaleta matokeo?
Ni kweli kabisa kama unavyoniambia hapo. Ukweli unabaki pale pale kwamba misimu iliyopita au tuchukulie hata mwaka wa jana kocha amedai kwamba yeye kwenye ile timu ya Simba wachezaji aliokuwa nao ni watatu au wawili, wale wengine amewakuta. Sasa nilikuwa najifikiria kwamba ana maana gani ya kwamba wachezaji waliokuwa nao watatu au wawili, na maana wale pale sio wachezaji. Kumbe ana mipango yake mwenyewe kichwani, anajua jinsi gani timu ya Simba inatakiwa iwe. Timu ya Simba ni timu kubwa, ni timu kubwa ya miaka mingi. Kwa hiyo kwa uwezo wa wachezaji wa Simba kwa yeye Fadlu alivyoangalia ameona kwamba wachezaji wa kuchezea Simba sio wa namna ile, kwa sababu timu kubwa inacheza mashindano ya kimataifa. Sasa kwa wachezaji wale kidogo wangempa changamoto na wangemshushia brand yake. Ndio maana akawa anasumbua sumbua viongozi na management yote kwa ujumla kwamba japo wamtengee bajeti yenye kueleweka ili akachukua wachezaji wakubwa ambao anawataka yeye wacheze timu ya Simba.
Mzee wangu, tukimzungumzia naweza kumuita Clatous Chota Chama, alikuwa ni mchezaji wa Simba na mara baada ya mambo kadhaa kutokea akasajiliwa na Da Yanga Africans. Tumeshuhudia Zimbwe Junior Shabalala naye amesajiliwa na Da Yanga Africans akitokea wekundu wa Msimbazi Simba. Utofauti wa wachezaji hawa wawili, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, je, unafikiri utofauti ulioko kati ya Chama kuondoka Simba mara baada ya kuondoka na utofauti uliopo kati ya Zimbwe, pengo lile ambalo limebaki sasa kwenye klabu ya Simba la Mohamed Hussein, unafikiri wachezaji ambao wamekuja wanaweza wakafix pale ambapo alikuwa anafix Mohamed Hussein? Tukiachilia mbali Mohamed Hussein sio mchezaji wa kigeni, ni mchezaji wa ndani. Je, unafikiri anaweza akaja mchezaji mwingine wa ndani ama wa nje ambaye anaweza akacheza kwa muda mrefu sana kwa kiwango kile kile na zaidi ambacho alikuwa anacheza Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein tu abaki kama yeye Mohamed Hussein na kiwango chake kiheshimike. Ehe, na hata hao wachezaji wengine watakaokuja tuwaheshimu kwa viwango vyao. Usimlinganishe uchezaji wa mchezaji fulani na mchezaji mwingine, kila mtu na uwezo wake uwanjani. Ehe, kwa hiyo yeye kama kaondoka amekwenda timu nyingine kwa maslahi yake, na huyu atakayekuja anatamani acheze afike uwezo ule, au hata kama hajafika atacheza kulingana na uwezo wake, ili mradi tu timu ipate matokeo. Lakini tusijaji kwamba eti pale Simba tutapata mchezaji kama Mohamed Hussein kwenye nafasi yake ya fullback. Hapana, kwa sababu kabla ya Mohamed Hussein kulikuwa na wachezaji wengi tu wazuri tu mafullback, nimewashuhudia kina Alphonse Modest huko wengi tu, sitaki kuwataja wengi wengine, lakini kipenzi ambacho ninachokifahamu mimi enzi hizo Alphonse Modest alikuwa hatari pale Simba, lakini ameondoka. Na kuondoka unategemea kwamba unaweza kubadilisha hali ya hewa tu, labda maslahi au kiwango chako kwenye ile timu, unaona kwamba kiwango chako labda kimepungua, basi wanakuacha kwa namna moja nyingine. Lakini usitaki kufananisha kwamba mchezaji huyu kiwango chake basi kifanane na mchezaji fulani. Hapana, kila mtu anakuja anacheza pale Simba, kama kiwango kidogo kocha atajua afanyeje, ili mradi apatikane mtu mwenye kiwango kikubwa.
Mzee wangu, unafikiri nini ambacho kimepelekea Simba kuweza kufungwa misimu mingi mara nyingi na timu ya Da Yanga Africans? Unafikiri kwenu udhaifu ulikuwa wapi ama mapungufu kwenu yalikuwa katika sehemu ipi ya kiuchezaji, benchi la ufundi, uongozi ama kwa mashabiki au wachezaji Wote au wachezaji mmoja mmoja, udhaifu ulikuwa wapi kwa kusema hivyo kutokana na kile ambacho Yanga inakifanya kwenu mara nyingi mfululizo?
Umeuliza swali zuri. Fikra zangu mimi kichwani, udhaifu wa Simba kufungwa mara nyingi na Yanga, hii inatokana na labda muunganiko wa timu. Yanga muunganiko wao ni wa muda mrefu. Najaribu kusema hivyo ya kwamba yani wanajaribu waungane timu yao, ingawaje makocha anabadilisha badilisha kila mara, lakini timu inakuwa ile ile. Kwa hiyo timu ikikaa sehemu moja muda mwingi wanaungana. Kwa hiyo wakishaungana wajua kabisa mimi huyu nimpigie pasi wapi, aende akaiombe wapi, Yeah, formation inakuwa imetulia.
Formation inakuwa imetulia.
Kwa hiyo kwa timu ya Simba ilikuwa na mabadiliko mabadiliko kila mara. Mara leo wanaingia huyu, tunajaribu timu, wanatoa, wanafukuza, wanaingiza huyu, tunajaribu timu. Kwa hiyo mtakuwa mnajaribu timu kila mwaka, wenzenu wana muunganiko na nyinyi mnafungwa tu kila mwaka. Kwa hiyo sisi inatuuma kwa hilo. Kwa hivi sasa naomba hiyo hawa wachezaji ambao waliosajiliwa pale Simba basi wasirudie tena makosa ya kuwatawanya tawanya. Mara tu kidogo mnamtawanya huyu kidogo anakuwa sio vizuri, muunganiko unakuwa sio mzuri, basi tutafungwa kila siku na Yanga.
Tumeshuhudia msemaji na meneja habari wa mawasiliano wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally alifanya interview na waandishi wa habari na kusema kwamba kuna wachezaji wawili ambao wanataka waage kwa heshima ambao walikuwa ni wachezaji wa Simba kwa muda mrefu, walifanya makubwa, walisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sasa hivi sio wachezaji wa Simba. Lakini waandishi wa habari wakamwambia kwamba kwa nini sio Mohamed Hussein, kwa nini sio Aishi Manula? Wewe ukiwa kama shabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri alichokifanya Ahmed Ally yuko sahihi? Hatukatai, kuna makubwa ambayo ameyafanya Zimbwe Junior, kuna makubwa ambayo ameyafanya Aishi Manula, kuwekwa watu hawa pembeni, au alisema hivyo kwamba anafanya kwa awamu, kwamba atafanya kwa hawa na atafanya kwa hawa, lakini hakusema, alisema tu kwa wawili. Waandishi wa habari walivyomuuliza akakaa kimya. Hii iko sawa ki kwenu kama klabu?
Mimi naweza nikasema kwamba tusiwapangie majukumu viongozi. Viongozi kama wameamua leo tunafanya jambo hili, basi subiri kesho litafanyika jambo gani. Kama wamepanga kuwafanyia kuwaaga hawa wachezaji wawili, basi wewe watatu nao mpango wake utakuwepo kama yupo. Lakini usijaji kwamba kwa nini wafanyie kuaga hawa wachezaji wawili, sio wanamwacha yule mmoja wa sasa hivi. Sasa hivi tusije tukaongea mengi sana kwa sababu muda wake bado haujafika. Kama atahitajika naye kuagwa ataagwa, kwa sababu ameondoka pale si kwa mabaya, kwa maslahi tu. Hatuna beef naye sisi wana Simba. Ni hivyo tu, wala kusio na maneno mengi sana huko mtandaoni na hata kisports na kwa sio vizuri.
Unafikiri nini ambacho kinabidi kiboreshwe sasa mkirejea katika msimu mwingine wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata mashindano ya Afrika? Unafikiri kwenu Simba ni nini ambacho kinabidi kiboreshwe, wewe ukiwa kama shabiki mpenda soka ndani ya klabu ya Simba?
Kuboreshwa, moja ya kuboresha ni kama hivyo, kuwa na timu lazima uwe na wachezaji wazuri, sio kuwa na timu tu kiholela holela. Timu nyingi tu zipo, lakini ukiwa na timu yenye wachezaji wazuri, basi wewe utafanya vizuri hata kimataifa. Ehe, kwa sasa nafikiri timu ya Simba imekaa vizuri, wachezaji wazuri, wamesajili vizuri kwa matakwa ya nani? Ya kocha. Kocha amependekeza na muhitaji huyu. Simba ametoa gharama hizo, wamesajili. Hapo sasa tuangalie uwezo sasa wake kocha. Ehe, kwamba ataifanyaje, atatumia mfumo gani? Maana wachezaji wale watakaye yeye ndio hawa hapo wamewapata. Tunamwangalia kama atashindwa basi tunabadilisha kocha, kwa sababu timu inabaki pale pale ile makocha tofauti tofauti.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kikapelekea nyinyi Simba kuweza kupata kidogo mshtuko ama wasiwasi, na ni timu gani ambayo mnahisi mkikutana nayo kwenu itakuwa ni kigugumizi ama ukakasi ukiachana na Yanga watani zenu wa jadi?
Ukiachana na Yanga watani zetu wa jadi, timu ambazo ulizosema kwamba si zina ukakasi kwetu, timu nyingi sana, timu nyingi sana, kwa sababu sasa hivi kila tukikutana na timu tunacheza na timu kama Yanga. Ehe, kutokana na nini sasa? Maana ukienda kule Singida ukiangalia angalia unaweza kusema Mimi mwenyewe naweza nikaamini kwamba kuna uwekezaji kule wa GSM. Ukienda timu nyingine ukiangalia jezi zao utakuta GSM. Sasa GSM ndio mfadhili mkuu pale wa Yanga. Sasa hapa kidogo inanipa kizungumkuti kuelezea kwamba timu gani itakayonisumbua. Mimi naona kama vile timu nyingi tu, ila tusipoona nembo ya GSM basi mimi nitajii na Yanga tu na labda ana Azam.
Kwa hiyo kitakacho kufanya uogope na kikupe ukakasi ni nembo ya GSM.
Ni nembo ya GSM. Ukienda Singida utakuta GSM, ukienda labda Dodoma utakuta GSM, ukienda wapi timu nyingi tu ukikuta hivyo. Sina maana kwamba wanazo, ila nazungumzia tu kwamba timu ya Dodoma kukuta GSM, timu ya Singida GSM, labda Coastal Union GSM. Sasa GSM huyu unafikiri hakai nao pale si wanapiga story? Wanapiga story kwa sababu ndo mdhamini wao au mfadhili wao. Sasa wakishapiga story, wakishalewana, wakicheka, unafikiri wewe ukikutana na Simba Lazima uumie hapo.
unaumia?
Hapo lazima pasuke mzee.
Kwa nini?
Sasa si GSM inafanya kazi nembo. Kwa hiyo nembo kishafanya kazi GSM, basi na wewe lazima ukimwangalia siku Simba ikikutana na Singida, yani wakikuangalia tu Simba, hapa sisi hapana, hawa sisi tushakaa na GSM jana, sisi ndio sisi hivyo yani marafiki zetu si ndio wale. Kwa hiyo nakuta lazima Simba pale inakaziwa sana.
Azam mkikutana nao?
Azam sio hawana nembo ya GSM.
Yani nimezungumzia tu wao sio GSM, wao ni Azam kama Azam. Mkikutana nao sasa, kwa mfano sasa, wao hawawezi kuwatoa jasho kweli kwa kikosi ambacho wako nacho sasa hivi na nyinyi wenyewe?
Tutakutana uwanjani kwa sababu vikosi ndio kwanza vimetangazwa au ndio kwanza wamesajili, wameboresha. Kwa hiyo tukutana uwanjani huko tutajua kwamba nani mbabe zaidi yake. Lakini Azam wanatusumbua sumbua miaka hii. Sasa sijui labda sijui nao walikuwa na urafiki wa kule, umeona, siwezi sijajua, lakini wala siwaogopi Azam.
Wala kabisa.
Wale wanisumbui, nimewapiga piga sana wale.